Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nichukue fursa hii kukuletea tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Zaburi ile ya 130 na ule mstari wa 3, ambapo Biblia inasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? If thou, Lord, shouldest mark iniquities, O Lord, who shall stand? Jioni ya leo ningependa kushirikiana na wewe ujumbe huu kutoka katika Zaburi ya 130 mstari wa 3, na ujumbe huu nimeupa kichwa kinachosema jifunze kutokuhesabu maovu uliotendewa na watu. Jifunze kutokuhesabu maovu uliotendewa na watu. Tunapozungumza watu, wanaweza kuwa mme wako, anaweza kuwa watoto wako, anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa mchungaji wako, muumini wako, ndugu yako. Jifunze kutokuhesabu maovu aliyokutendea. Moja kati ya kitu ambacho kinatusumbua sana sisi Wakristo nyakati hizi ni hali ya kuhesabu maovu ya wale waliotukosea. Hiki kitu kinatusumbua sana, na kwa sababu tunahesabu maovu au makosa ya wale waliotutendea, hali hiyo inatusababisha tunaachana na waume zetu, tunaachana na wake zetu, tunaachana na wachungaji wetu, tunakimbia makanisa au huduma kwa Mungu aliye hai, tunatengana na ndugu zetu kwa sababu tu tunasema tumechoka. Unahesabu kosa la kwanza, unahesabu kosa la pili, unahesabu kosa la tatu, la nne, unasema mimi siwezi kukaa na mtu huyu tena, siwezi kusali kanisa hili tena, siwezi kuishi na huyu tena, kwa sababu umehesabu maovu. Lakini mtunga Zaburi anajaribu kutusemesha kupitia Zaburi hii. Anasema kama Mungu wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Nani angesimama? Hata sisi ambao tunahesabu maovu ya watu wengine tusingeweza kusimama. Kwa hiyo kuhesabu maovu ya wengine au kuhesabu makosa ya wengine waliotukosea ni kosa, ni kosa. Sasa swali hili analouliza mtunga Zaburi ni swali lisilotaka majibu, bali ni swali linalojaribu kuweka uzito juu ya hali yetu ya dhambi na kumuonyesha Mungu alivyo mwenye haki na huruma, kwamba hata wewe unahesabu makosa ya mwingine na kukataa kushirikiana naye, hata wewe katika vipimo vya kimungu una makosa tu ambayo kama Mungu angeweza kuyashikilia na yeye angekukataa. Wewe unayemkataa mke wako leo, kwenye vigezo vya Mungu, na Mungu akikupima wewe, anaweza akakukataa. Wewe mume mke unayemkataa mume wako, mume unamkataa mke, au wewe Mkristo unayemkataa mchungaji wako, au mchungaji unayemkataa Mkristo wako. Mungu akitupima au akiwapima kwenye vigezo vyake, hata wewe mchungaji unayemkataa muumini wako au muumini unayemkataa mchungaji wako, kwa wakati huo unajiona una haki sana, lakini kwenye vigezo vya Mungu huwezi kusimama mbele za Mungu. Kama Mungu angesema akumbuke, aweke kwenye record maovu yetu sisi, hayupo hata mmoja ambaye angeweza kusimama. Kwa sababu hiyo, swali hili linafunua utayari wa Mungu wa kusamehe. Swali hili linatuonyesha kabisa jinsi ambavyo Mungu ni mwingi wa rehema. Kama angeamua kuhesabu makosa, hayupo ambaye angeweza kusimama. Kwa nini wewe usiweze kumsamehe mumeo? Kwa nini wewe usiweze kumsamehe mkeo? Kwa nini wewe usiweze kumsamehe mchungaji wako? Kwa nini wewe usiweze kumsamehe muumini wako? Kama Mungu angelihesabu makosa, wewe unayekataa kusamehe ungelisimama kweli mbele za Bwana? Zaburi hii itufundishe kuwa na moyo mkuu wa kutokuhesabu makosa ya wengine, kwa sababu hiyo kuwasamehe. Lakini swali hili linafunua matumaini ya mwenye dhambi anapotambua neema na rehema za Mungu juu yake. Kama Mungu angelihesabu makosa, nani angelisimama? Maana yake Mungu hajaamua kuhesabu makosa yetu, na ndiyo maana tunapata matumaini ya kwenda kwake na kupokea rehema na neema na kutubu. Kwa sababu kama Mungu angekuwa anahesabu makosa, manake angekuwa amekataa kutupa rehema, angekataa kutukaribisha kwake. Lakini yapo matumaini makubwa kwa Mungu. Kwa nini na sisi tusiwape matumaini waume zetu waliotukosea? Kwa nini tusiwape matumaini wake zetu waliotukosea? Kwa nini tusiwape matumaini ya ndugu zetu waliotukosea kwamba kuna nafasi nyingine ya kushirikiana, kuna nafasi nyingine ya kufanya kazi pamoja, kuna nafasi nyingine ya kuzungumza? Kwa nini tusitoe hayo matumaini kama Mungu wetu alivyotupa sisi matumaini? Mungu angetunyima sisi tumaini la kwenda kwake, tungelikuwa wapi hivi leo? Lakini swali hili linafunua hali ya Mungu ya kusamehe kama msingi wa mahusiano yetu na yeye. Anasema kama Mungu, kama Bwana angelihesabu makosa, nani leo hii angeweza kuwa na mahusiano na Mungu? Nani leo hii angeweza kuwa na mazungumzo na Mungu? Kwa hiyo msingi wa mahusiano yetu na Mungu ni ile hali ya Mungu kutokuhesabu mabaya yetu, kutokuhesabu makosa yetu. Utakapokuwa unahesabu makosa tu ya mumeo, makosa tu ya mkeo, makosa tu ya mchungaji wako, makosa tu ya muumini wako, uwe na uhakika hakutakuwa na kudumu kwa mahusiano. Na mahusiano yakiwa hayapo, hamtaweka mashirikiano ya kumtumikia Mungu, hamtaweka mashirikiano ya mipango, hamtaweka mashirikiano ya kindugu. Kwa maana hiyo, shetani atakuwa amejitwalia utukufu na Mungu amepoteza. Swali hili ndugu zangu linafunua hali ya Mungu kusamehe inavyomtengenezea mtu mwenye dhambi aliyesamehewa hali ya unyenyekevu na kichwa mbele za Mungu. Swali hili linaposema kwamba kama Bwana wewe ungelihesabu makosa, nani angelisimama? Ukilielewa vizuri hili swali, itakutengenezea wewe unyenyekevu mkubwa sana, kwamba Bwana, nilifanya hili, nilifanya hili, nilifanya hili, lakini wewe hukuhesabu hayo makosa, hukuhesabu. Kwa hiyo kama wewe hukuhesabu ya kwangu, mimi ni nani nihesabu maovu ya mchungaji wangu? Mimi ni nani nihesabu maovu ya Mkristo wangu? Mimi ni nani nihesabu maovu ya mme wangu? Kwa kusema hivi haimaanishi tusishughulike na mabaya wanayotufanyia watu. Hapana, tutayashughulika nayo vizuri, lakini kwa unyenyekevu mkubwa, tukijua kwamba hata sisi Mungu ameshughulika na dhambi zetu kwa huruma na kwa neema kubwa sana. Hakutukataa, hakutubeza, hakututupa, lakini alizidi kutuleta karibu na yeye. Kutohesabu makosa, ndugu zangu, ni tabia ya Mungu, na kuhesabu makosa ni tabia ya mwanadamu au ya shetani. Ili utoke kwenye hali ya kutohesabu makosa, ni lazima utafakari hali yako wewe kama mwenye dhambi mbele za Mungu, kwa sababu maovu siku zote yanaumiza. Maovu yanaacha kovu, Maovu yanaacha alama, maovu yanaacha masikitiko na masononeko. Ndio maana hii ilikuwa ngumu sana, sio kwetu tu, hata kwa Peter. Mpaka akamuuliza Yesu, akamwambia Yesu, ndugu yangu anikose mimi mara ngapi ili nimsamehe? Mara ngapi? Hata mara saba kweli? Hata mara saba kweli? Aniletee maumivu tu, aniletee masononeko tu, aniletee mateso tu na majonzi tu, nimwache kabisa hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii tu mara saba, lakini 7 mara 70. Kumuonyesha kwamba swala la msamaha halina kikomo, hata mtu angekukosea mara ngapi, halina kikomo. Kwa hiyo tujifunze kutokuhesabu makosa, kwa sababu kuhesabu makosa ni kosa. Kuhesabu makosa ni kosa. Jioni hii tunapokwenda kupumzika, basi Mungu atupe neema ya kutafakari jambo hili na tumuombe Bwana neema yake ili tuweze kuzidi kuwasamehe wapendwa wetu, ili tuzidi kuwa na ushirika katika ndoa, katika kanisa, katika familia, tusiweze kutengana na wenzetu, kwa sababu utengano ni swala la kishetani, lakini umoja ni swala la kimungu zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema hii ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako wote katika grupu hili na wale wengine nje ya grupu. Tunakushukuru kwamba umetulinda tangu tulipoianza siku hii. Bwana, mchana kutwa umekuwa pamoja na sisi, umetupigania wale tuliokwenda maofisini, wale waliokuwa kwenye huduma na utumishi mbalimbali, waliokuwa kwenye biashara. Bwana, tulitoka nyumbani salama na umeturudisha Bwana kwenye mageti yetu salama. Umetuepusha na ajali, umetuepusha na mikosi, umetuepusha na nguvu za giza, umetuepusha na uovu na ubaya wa kila aina. Asante Bwana kwa sababu ulituepusha dhidi ya dhambi. Tumetunza utakatifu wetu na maisha yetu, e Bwana, ya imani. Pokea sifa, utukufu na heshima. Wale ambao Bwana wamejikwaa katika siku ya leo wakafanya mambo yasiyokupendeza, walitoka nyumbani watakatifu, lakini wanarudi wakiwa wamechafuka. Bwana, wape kujutia dhambi zao, wape Bwana mabwana kuona haya mbele zako, wape Bwana toba ya kweli itakayoleta mabadiliko. Usiku huu tunaomba ukapate kuwa usiku mtulivu, usiku wa baraka, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo atakayepotea kwenye dhambi zake. Tunalala e Bwana tukijikabidhi roho zetu na miili yetu mikononi mwako Bwana. Hatujui kwamba tutaamka au hatutaamka, lakini hayo yako mikononi mwako e Bwana. Ikiwa hatutaamka, basi tunaomba Bwana tukakutane na wewe tukiwa katika hali ya utakatifu. Lakini Bwana, ukitupa neema ya kuamka, tunaomba ukatupe nguvu ya kushinda dhambi na kushinda maovu e Bwana. Baba Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tunafunga nguvu za giza, mapepo, majini, mashetani, mizimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima. Bariki Bwana watoto wetu, wake zetu, waume zetu, ndugu zetu, e Bwana, wale ambao wako kwenye mtafaruku na hali ya kutokusameheana. Mungu, achilia neema yako. Tunavunja roho ya chuki, roho ya uadui, e Bwana, inayotenganisha ndugu, inayotenganisha Bwana mume na mke, inayotenganisha mfalme wa falme, marafiki, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikatupatanishe e Bwana, damu ya Yesu ikatuweke pamoja e Bwana, damu ya Yesu ikatulinde usiku huu, ukatupe tena siku ya kesho kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu, muwe na usiku mwema, na tuna matumaini makubwa katika Bwana kwamba Bwana atatupa tena siku ya kesho kwa utukufu wake. Mungu awabariki sana, muwe na usiku mtulivu wenye baraka za Mungu. Amen.